Kwenye nafasi nzuri, Baraka Mtui anaiweka ndani, anamuuza vibaya mno Ismail. Mashujaa wanafanikiwa kwenye penalti ya kwanza. Alienda kulia, mpira ukaenda kushoto na kuwapa faida Mashujaa ya kufungua mkwaju wa penalti. Hasa ni Patrick Muntari. Msimu uliopita alikuwa na wastani mzuri wa kucheza mikwaju ya penalti. Kipa wa Mashujaa alikuwa mikwaju ya penalti zaidi ya mitatu msimu mzima. Haya, Boniface Maganga mlinzi wa kulia, na sifa yake ni ya kuchomekea ile jezi yake mwanzo mwisho. Maganga licha ya kucheza lakini imejaa ndani ya neti, pengine alipiga kwa nguvu Boniface Maganga. Patrick Muntari alielekea kule kule na aliucheza ule mpira, lakini ilienda kutikisa nyavu. Wamesogea kwenda kupiga penalti Mashujaa kwa penalti ya pili. Aliingia muda mchache kabla mchezo kumalizika, Kabasele Ahmad. Ahmad Kabasele kule kule kwenye penalti ya kwanza anaupeleka mpira. Mashujaa wanapata penalti zao mbili za kwanza. Kabasele akimuuza tena Ismail ambaye alikwenda upande ule ule alioteswa na Baraka Mtui, kwenda kumuonyesha kwamba alipaswa kwenda upande ule na si ule ambao aliruka Ismail. Haya, Patrick Muntari tena anaenda kusogea kwenye milingoti mitatu, ameshautenga huo mpira. Isaya Kuzoza, Isaya Kuzoza ameruhusiwa kupiga. Isaya Kuzoza, penalti moja yenye mateso mno kwa Patrick Muntari. Hakurudi hatua nyingi, hatua moja yenye kishindo kikubwa, mpira ambao umekwenda kupokelewa ndani ya net. 2-2 kwenye penalti. Haya, Ismail tena anatazamiwa yeye mbele ya Ismail Mgunda. Ni Ismail dhidi ya Ismail. Nani Ismail mwenye mafanikio? Ismail Mgunda! Penalti ya tatu anafanikiwa Mashujaa. Anamfanya vibaya Ismail mwenzie. Aliubuluza tule mpira karibu, lakini aliishia kupiga magoti akitazama mpira ukienda kwenye net. Ismail na Kapi. Mashujaa kwenye hatua kama hii wana experience nayo kutoka kwenye hatua ya 64 ambayo walimuondoa Ken Gold kwa mikwaju ya penalty mara baada ya dakika 90 kwenda bila bila. Yusuf Muhilu. Muhilu Yusuf anacheza, Patrick Muntari ameucheza mlinda mlango kwa nahodha wa Geita Gold anakosa mkwaju wa penalty. Yusuf Muhilu aliweza kumsoma vyema, akaenda kule kule ulikopigwa na akaucheza Patrick Muntari. Geita Gold wanakosa mkwaju wa penalty. Yusuf Muhilu shindwa kutumia vyema nafasi hiyo. Sasa ni 3-2. David Ulomi David Ulomi anaweka ndani. Penalti zote nne za Mashujaa zimeenda upande mmoja ambayo inaonekana kuwa mgumu kwa Ismail kwenda, kipa wa Geita Gold. Penalti zote nne zimepigwa kushoto mwake kipa wa Geita Gold. Onekana upande ambao unaonekana kuwa mgumu sana kwa Ismail Nakapi. Richardson Ngondia akikosa, shughuli ndio itaishia hapa. Richardson ambiwa asubiri kwanza aweze kupiga tena. Richardson Ngondia akikosa mkwaju huu wa penalty, Mashujaa watasonga kwenda kwenye hatua ya nane bora. Richardson anacheza Patrick Muntali na shughuli ndio inaishia hapo. Penalti mbili za Geita Gold zote zimechezwa na Patrick Muntali. Richardson Ngondia anakosa mkoja na anakuwa shujaa, kipa wa Mashujaa kwenye hatua kama hii. Patrick Muntali mikono yake inawapeleka kwenye hatua ya nane bora Mashujaa. Anaipongeza timu yake Julio Jamhuri Kihwelo kwa kazi nzuri ambayo amefanya kwa muda wote. Richardson Ngondia alielekeza mpira upande wa kushoto ambao Patrick Muntali aliweza kwenda na akaucheza ule mpira, wakati ambao mchezo umekwenda kumalizika na Mashujaa wanasonga kwenye hatua inayofuata kwa mikwaju penalti 4-2.